Kama ulishatumia dawa za kupokea vifaranga kimakosa, yaani uliwapokea vifaranga ukawapa dawa zingine tofauti na zile ambazo nimekuwa nikielekeza hapa, baadaye ukaona zinakupa madhara, unataka kubadilisha, it's better you change. Ni vizuri ubadilishe. Au kwa mfano umepata labda News Chick, umepata ile News Chick ile pale ina antibiotic lakini ina vitamin. Baadaye umekuja kupata labda Trimazine. Ni vema ukaiweka pembeni ile News Chick ukaanza kuwapa ile TRIMAFARM, kwa sababu TRIMAFARM ni very very nice medicine, ni nzuri na inafaa sana. Kwa hiyo ukiona umekosea wewe au dukani ulipoenda kununua dawa wamekupa kwa kukosea, wao hawakujua wakaamini hivyo, na wewe pia ukujua ukapokea hivyo, alafu baadaye umekuja kujua, badilisha mara moja, wape hizo ambazo tumekuwa tukielekeza hapa, utaokoa vifaranga wako. Lakini usisahau siku za chanjo. Na wakati huo huo, kama wao vifaranga wako wanaumwa, usiwape chanjo mpaka umehakikisha wamepona. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Mineral. Kama ambavyo mnajua, bado niko huku kwetu, bado niko na heka heka fulani, lakini muda sio mrefu nitarejea kwangu. So nimepata simu za watu wengi Mbeya, nimepata simu kutoka Mbeya, ananiambia vifaranga wake wamekufa sana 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 sana. Anasema amewapa TRIMAFARM, amewapa na vitamin, lakini bado vifaranga wake wamekufa sana. Nikamuuliza ulikuwa unawapaje? Akaniambia alikuwa anatumia teaspoon, kale kakijiko kaduchu kakukorogea sukari kale, ndio alikuwa anatumia kale, nako alikuwa anaweka nusu kuwawekea maji lita 3, lita 2. Hicho kipimo ni kidogo sana. Wale vifaranga wale wanapokuwa wamezaliwa wanahitaji ile TRIMAFARM sana, yaani wanahitaji iwakolee, sio kuwa overdose, kwa sababu wale vifaranga wakiwa wadogo hawanywi maji mengi sana. Maji hayo utayabadilisha ndani ya masaa 24. Kama umewawekea leo asubuhi, umechanganya dawa mpaka jioni, yale yalale mpaka kesho tena asubuhi ndio utayamwaga uwawekee mengine baada ya kuosha vile vyombo. Sasa unawapaje kipimo cha dawa? Kile kijiko tunachotumia kula wali kile kijiko unachotumia kula wali kile, kijiko cha chakula kile pale kwenye lita zako 2 au lita zako 3, unaweka kile kijiko nusu kijiko. Kama umeweka lita 3 basi weka hata robo tatu kile kijiko, alafu changanyia ile dawa. Ile dawa inatakiwa ikolee kwenye yale maji, kwa sababu shida sio maji, shida tunataka tiba. Kumbuka wale vifaranga wanapokuja wanakuja wanakuwa wanaharisha na kinyesi kinaganda kule nyuma. Kile kinyesi kitaacha kuganda kule nyuma baada ya kukolea hii dawa mwilini. Hiyo dawa inaondoa magonjwa yote kwa kuku, yote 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 kwa vifaranga. Ni dawa nzuri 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 sana. Wengi wametestify hapa kwamba kwa kweli na mimi nilikuwa na vifaranga vilikuwa vinakufa sana, lakini toka nimeanza kusikiliza madam, hiyo dawa imenisaidia sana. Sasa hivi sisikii vifaranga vikifa, havitaweza kufa. Wewe uamini alafu tenda, fuata maelekezo. Kile kijiko unachotumia kula chakula kile, kwa mfano kama nina kuku wengi, kwa mfano nikiwa na Sasso lita 20 ile, mimi naweka vile vijiko tunavyotumia kula wali viwili. Lita 20 naweka vile vijiko tunavyotumia kula wali viwili. Lita 10 naweka kile kijiko tunachotumia kula wali kimoja, na hakikisha kimejaa top top. Sio kama naeleweka? Sio tu ishara kuwapa dawa, unawapa dawa iwakolee ikafanye kazi. Lakini kama unawapa tu dawa, bora umewapa, nimewapa, nimewapa, unaminya huko, hiyo dawa haiwezi kufika hata siku 5 kwanza. Kama unatumia lita 20, hiyo dawa tunawapa siku 3 tu imeisha. Lakini kama hizi hapa za kuwapa kijiko nusu, kijiko robo tatu, siku 5 na dawa inabaki. Kwa sababu vifaranga hawanywi maji mengi, kwa hiyo hayaishi sana kivile. Lakini wakishafika wiki 2, kwa mfano Sasso au Kroila, wakishafika wiki 2, wiki 3, wanaanza kunywa maji sana. Hiyo dawa Ambayo unaitumia wakiwa vifaranga siku 5, unakwenda kuitumia siku 3 tu, imeisha. Kwa hiyo utakapogundua kwamba oh, mbona mimi nilielekezwa hivi na nimetumia hii dawa na naona kuku wangu haendi vizuri, badilisha mara moja, wapatie hii dawa. Wakati ukihesabu siku za chanjo, usisahau siku za chanjo. Chanjo haiingiliani kabisa na hizi dawa za antibiotic, haiingiliani kabisa. Usisahau siku za chanjo, kumbuka siku za chanjo, lakini hizo dawa uwape. Kama wiki ya kwanza ile uliboronga na umeanza kupata madhara, kama wewe wa huko Mbeya, wiki itakayofuata anza siku ya kwanza wapa Trimafarm, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano funga, afu uangalie maendeleo yao, utaona wamebadilika kabisa. Weka dawa kwenye maji, dawa isikike, yani yule kuku akinywa asikii ladha ya maji plain, anasikia kuna kitu kimewekwa. Sasa ukiweka kale ka teaspoon kaduchu, hiyo dawa inaenda wapi? Mbona haiwezi kumsaidia kuku? Haiwezi kumsaidia kuku. Weka kile kijiko cha chakula kile, kama lita 10 umeweka, weka kile kijiko cha chakula, jaza kile kijiko vizuri sana, top top. Kama ni maji ya lita 20, inategemea na kuku wako anavyokunywa hayo maji. Jaza top top, watalala nayo, wataamka nayo mpaka masaa 24 ndio unabadilisha. Kwa nini tunabadilisha ndani ya masaa 24? Kwa sababu ikishakaa masaa 24 vile vyombo tayari vinatengeneza utelezi. Utelezi ule unaweza ukaleta magonjwa kwa kuku. Kwa hiyo lazima tubadilishe ndani ya masaa 24. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo uwe makini. Nilisema hivi, wale wataalamu wanaouza madawa dukani wale hawajui. Wale wanafanya biashara, wametumwa pale kufanya biashara na ni wafanyakazi wale, hawajui. Pale dawa zenyewe hizo wanajifunza kuzisoma na kuzitambua. Hawajui utaalamu wa hizo dawa. Anakupa yoyote tu. They don't know. Kwa sababu tu anaona vifaranga viko kwenye cover pale, kuna picha ya vifaranga, atakwambia hii dawa nzuri. Si kweli. Si kweli, watakufa wote. Amini ninachokwambia, ninakifahamu. Nina uzoefu nacho. Ninakifahamu, nina uzoefu nacho. Kwa hiyo jitahidi. Jitahidi kusikiliza video vizuri mpaka mwisho ili upate elimu bora na ili uweze kuokoa vifaranga wako. Wewe juzi ananiambia sijui vifaranga 10 sijui 20 vimekufa. Ah, mbona hiyo ni hasara kubwa sasa? Ni hasara kubwa. Hasara kubwa mno. Usikubali. Tumia Trimafarm kulelea vifaranga wako jamani, yani naongea karibu kila siku kila siku. Tumia Trimafarm kuokoa vifaranga wako. Hawatakufa. Hawatakufa hata kidogo. Nimesema tumia kile kijiko cha chakula kile. Jaza hata flat kwenye maji yako lita 3 hayo. Jaza hata flat kwenye maji yako ya lita 3. Leo, kesho, kila masaa 24 weka. Kila masaa 24 weka. Siku 5. Utaona matokeo mazuri sana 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 sana. Utafurahia. Utaona sijakudanganya. Tena akawa ananiuliza swali jingine, nikamwambia sasa siwezi kukupa elimu kwenye simu tena. Ukinipigia simu nianze kukupiga lecture kwenye simu, you have to give me a consultation fee. Nimwambia hapa itabidi unilipe. Siwezi kurudia rudia tena kwenye simu kukufundisha. Nenda kasikilize zile video vizuri. Ukisikiliza zile video, yani hizi dawa zina matumizi yake yote nimeelezea kwenye hizo video ambazo unaona zina makava ambayo kasha zake nimeweka, picha zake nimeweka vifaranga vidogo vidogo, nimeweka hizo dawa hizo. Nimeelezea hatua zote huko. Sijaacha kitu hata kimoja. Lengo langu ujue, uweze kuokoa vifaranga vyako, uweze kufuga kwa furaha. Usipate majanga. Nimekupa yangu yote. Hakuna nilichoacha. Wewe tu kwenda kusikiliza zile video. Hatufugi kwa mazoea. Tunafuga kitaalamu, kibiashara, tuweze kuuza. Na mimi ninapokusaidia hapa, nakusaidia kwa mapenzi yote, uweze kuuza, uweze kufanikiwa. Siache hata kitu kimoja. Kila ninachokijua nakuletea hapa. Na wewe jitahidi, jitahidi kufuata maagizo.
Mimi nimekwambia kama nafuga Sasso au Kroila, miezi miwili yote natumia Sasso, natumia Trimafarm na antibiotic tu. Situmii mafua, sijui furubani, sijui aka. Yaani hiyo Trimafarm nakwambia ni mkataba. Mwezi wa 3 huko ndo naanza kuwapa kinga sasa za coccidiosis, naanza kuwapa kinga sasa za minyoo nini, naanza kuwatibutibu huko ili wakienda waende bila kuyumbayumba hapa katikati, wakue vizuri. As a prevention, siwapi kama tiba, nawapa kuwakinga. Pale sasa nikishafunga miezi ile miwili naamua niwakinge kwa majani kama mialovera hii, michaichai, sijui nini nini, mastafeli, niamue mwenyewe. Nikiamua kuwapa hayo nitawapa hayo miezi 6 huko watafika kuku sijawapa dawa za dukani. Inawezekana. Kuna majani fulani yanaitwa mchunga. Wengine wanaita mchunga, wengine wanaita sunga, wengine yale majani ni dawa nzuri sana kwa kuku. Wakati unawapa mboga mboga kuwaning'inizia hivi, tafuta mchunga wale waning'inizie hivi. Utashangaa. Ni tiba nzuri kweli kwa kuku, wanastawi kweli kuku wa masafa marefu, Sasso, Kroila na wa kienyeji. Kwa hiyo jitahidi kutumia hizo dawa kwa vipimo. Usiweke kiduchu. Sasa unaiweka nini? Bajeti? Bajeti itakuumiza, itakupa hasara zaidi. Mara nyingi siku 3, siku 5 dawa hiyo itakuwa imeisha. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Sasa tena akawa ananiuliza hapa chini nikiwatandikia kapeti, watandikie hata godoro ukitaka tandika. Nenda kule kwenye video kasikilize tunatandika nini chini. Siwezi kuanza kuelezea tena kwenye simu, hapo hivi, hapo hivi. Sasa kule video ataangalia nani? Hapa saizi ninavyotengeneza hii video natumia muda. Nimesimamisha kazi zangu zote, natumia huu muda. Kukuletea wewe hii video ikufikie, natumia muda, natumia na pesa. Hii bando iweze kufika kwako. Tena uache kusikiliza hii ambayo nimeshaigharamia kwa pesa na muda, nianze tena kukufundisha kwenye simu. You have to pay me consultation fee. Na watu wachoyo hawataki kutoa, wanataka tu niwasaidie tu. Acheni mambo zenu bwana. Mbona mnakosa utu? Mbona mnakosa utu? Pay me, I will do you. Pay me, I will do you. Kama vipi, sikiliza video huko ikusaidie. Kwa sababu kuna kila kitu huko. Ukitaka nikusaidie hapa, nilipe. Kwani nini? Si ni maisha? Hauoni kwamba najitoa sana kwenu? Unataka nifanye aje? Wewe kama hutaki acha. Lakini ukitaka nikufundishe kwenye simu, pay me. Then nitakufundisha usiku na mchana. Speed yako tu. Usiku na mchana muda wote nitakuwa nakwambia unachotaka. Sawa? Kwa hiyo tumia hizo dawa kwa umakini. Usifanye budget. Ni sawa sawa na wale ambao wanaacha kuwalisha chakula cha kiwandani kuku kwa muda ule ambao tumeelewana, tumekubaliana, tumeshauriana, anaanza kuwachanganyia pumba mapema. Kuku wanamgeuka, wanadumaa, anaanza kukimbilia kwangu. Sasa hapa nifanyeje? Ehe, nikifanya hivi, ehe, nikifanya hivi. Pay me, I will tell you what to do. Ha. Uzembe wako, ujinga wako, umeanza kuwachanganyia chakula vifaranga wadogo na pumba ya mahindi ili kukimbia bajeti. Pay me, then I will tell you what to do. Huo ni uzembe huo. Mimi silei ujinga ujinga. Silei ujinga ujinga. Vifaranga vina mwezi mmoja, unaanza kuwachanganyia chakula cha dukani na pumba, au unaanza kuwapa mchanganyiko. Mwezi mmoja wanadumaa au kuku, wala hautakaa uje uwapende. Hata watakao kuja kuangalia kuku wako hata watamani. Angalia wa kwangu, scroll down, angalia wa kwangu. Huwa anakuambia hawa wana miezi miwili, hawa wana mwezi mmoja, hawa wana miezi mitatu. Kaangalie kama wanafanana na wa kwako. Ujue umefeli. Fuata maelekezo, zalisha bidhaa bora ili upate market bora. Sawa? Ciao.